Tuzo za muziki wa dansi nchini Tanzania za kihistoria kwa mara ya kwanza, Cheza Kidansi Music Awards, ni tuzo ambazo zimeanza kwa msimu wa kwanza mwaka 2019 na mwaka huu 2020 ni msimu wa pili. Hizi ni tuzo pekee ambazo 100% zinahusiana na muziki wa dansi. Kwa mwaka huu tuzo hizi kuna vipengele 13 na baadhi ya vipengele hivyo ni pamoja na mwanamuziki bora wa mwaka ambapo washindani ni Digitali Mkongya, Nyoshi El Saadat, Jimmy Manzaka pamoja na Prince Muumini Mwinjuma. Lakini kipengele cha pili katika tuzo za muziki wa dansi nchini Tanzania, Cheza Kidansi Music Awards, ni pamoja na wimbo bora wa mwaka 2020. Hapa kuna nyimbo kadhaa ambazo zimependekezwa na jopo la majaji ama academy ya tuzo hizi. Kuna Fiko Fiko Fyo ambao umetolewa na bendi ya CP Academia. Wimbo mwingine ni Jiwe Gizani, utunzi wake Jimmy Manzaka. Lakini kuna wimbo wa Nimefulia kutoka bendi ya Shaddai chini ya Prince Muumini Mwinjuma. Video bora ya mwaka 2020 ni kipengele cha tatu ambapo washindani ni wimbo wa Nimefulia kutoka Shaddai Bendi, Aziza kutoka Bogus Muzika. Kuna wimbo wa Mr. Man in the Bank kutoka Mjengoni Classic Band. Kuna Jiwe Gizani ambapo ni utunzi wake Jimmy Manzaka. Kipengele cha nne ama kategori ya nne ni mtayarishaji bora wa mwaka 2020. Hapa washindani ni Babu Bomba X-Buzz, lakini mtayarishaji mwingine ni Erasto Machine, yupo Pichu Mesha naye ni mshindani wa tatu, lakini mshindani wa nne ni Amoroso ama Amoroso Sound. Kuna kipengele cha rapa bora wa mwaka 2020 ambapo washindani ni Ibrahim Mirinda Nyeusi, yupo pia Toto Zebingwa na pia yupo Kalijo Kitokololo. Kuna kipengele cha mwanamuziki chipukizi wa mwaka 2020 ambapo washindani ni Danny Star, yupo Rijo Voice, yupo Uncle Som na pia mshindani mwingine ni Kelly Haso. Kipengele cha saba ama kategori ya saba ni mtunzi bora mwaka 2020. Washindani ni Prince Muumini Mwinjuma, kocha wa dunia. Kuna Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba, kuna Jimmy Manzaka na pia kuna Digitale Mkongya. Kwenye bendi bora ya mwaka 2020 wanaoshindana ni Mjengoni Classic Band. Mshindani wa pili ni CP Academia, pia Bogus Muzika El Clasico nyumba ya baba. Tuzo ya heshima yenyewe haitajwi, pale pale ukumbini ama Hall of Fame ndo itakapotajwa, mshindi atatajwa na kupewa tuzo yake pale. Lakini kuna tuzo ya mwimbaji bora wa mwaka 2020, washindani ni Prince Muumini Mwinjuma, kocha wa dunia, Nyoshi El Saadat, Jimmy Manzaka na yupo Digitali Mkongya. Tuzo ya 11 ama kipengele cha 11 ni Best Collab ya mwaka 2020, wimbo bora ambao wameshirikishana wanamuziki mbalimbali. Kuna Mapenzi Yanauma Remix, alafu kuna Kipenda Roho, kuna Jiwe Gizani na pia kuna Kapatikana. Tuzo ya 13 ama kipengele cha 13 kategori ya 13, 12 ni mnenguaji bora wa mwaka 2020. Washindani ni Kisura, pia yupo Queen Suzy. Kipengele cha 13 na matuzo ya 13 ya mwisho ni mpiga chombo bora wa mwaka 2020. Wapo washindani mbalimbali akiwepo Kinde Makengele, Christian Mene, Fredi Manzaka na Shims Kamanyola. Hivi ndio vipengele 13 ambavyo kwa mwaka 2020 vitashindaniwa. Lakini tuzo hizi kama nilivyosema zimeanza mwaka 2019 na huu ni msimu wake wa pili, na mwakani zitakuwa zimekuwa zaidi. Lengo la tuzo hizi kwanza ni kutoa heshima, thamani na kuthamini na kutambua mchango mkubwa ambao umefanywa na wanamuziki wa dansi kwa mwaka husika. Lakini la pili ni kuongeza ubunifu, waweze kutoa kazi nyingi ambazo ni za ushindani. Tatu pia ni kuongeza ushindani. Jambo la nne ni kuongeza ajira, kusaidiana na serikali kuweza kuongeza ajira kupitia muziki wa dansi.
Jambo jingine pia ni kuongeza pia kutangaza na kuhamasisha muziki wa dansi, kukuza sanaa ya muziki wa dansi, wanamuziki waweze kupata mikataba mingi, mialiko mingi, wafanye matamasha mengi, lakini kazi wanazozifanya ziweze kuwafikia watu wengi na hivyo kuweza kuchochea wadau mbalimbali kuwekeza kwenye muziki wa dansi. Jingine ni kuburudisha kupitia muziki wa dansi, kuelimisha jamii, kuikanya na kuikosoa pia. Maandalizi ya tuzo hizi kwa mwaka 2020 ambazo zitafanyika katika ukumbi wa Platinum 4G siku ya Jumamosi tarehe 19 yamekamilika kwa 100% ambapo washindani wameshapewa taarifa, tuzo zimeshafika nchini kwa sababu zimetoka nje ya nchi, ni za kiwango cha kimataifa, zipo nchini Tanzania. Lakini pia niseme kwamba hamasa ipo kubwa sana hapa Dodoma. Sehemu ambapo itafanyika ni salama, inafika kwa urahisi na ni eneo ambalo ni zuri, lina mvuto, kwa hiyo tukio litafanyika pale. Jingine ni kwamba zile tu bendi ambazo zitatoa burudani kwa siku hiyo, bendi mbili, Sky Melodies pamoja na Gold Muzika ambazo zenyewe ni za hapa Dodoma chini ya kwake Nico Milimo na Hussein Amodo, zimeshapewa taarifa, maandalizi yameshafanyika na wanaendelea kujiandaa. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa pia shindano ama dabi. Hili ni pambano kubwa la watu wanaofanya vizuri kabisa katika muziki wa dansi kwa hapa Dodoma. Kwa hiyo siku hiyo pia watashindana. Kiingilio siku hiyo itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu mmoja, na watu waje kwa wingi, waje wapate burudani kubwa sana ya muziki wa dansi nchini Tanzania. Niseme tu kwamba nawashukuru pia wote ambao wameshiriki nasi kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwanza klabu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Dodoma ambayo yenyewe imekuwa mbele katika kuchagiza ili tukio hili liweze kufana na kuweza kufanya vizuri sana. Nishukuru sana kinywaji cha Pepsi ambao wametusupport sana. Nishukuru sana Platinum 4G ambao tutafanyia tukio hili eneo lile. Media zote za hapa Dodoma